Anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Binti aliungana na 6 na kijana naye ameungana na 6. Wanakwenda kwa kitanda, wako watu 12, kitanda kimoja. Ndoa itadumu hiyo? Tukikwambia usizini, wewe unafikiri tunakubania raha. Tunapokwambia usizini, tunakwambia habari ya maisha yako yote. Ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo. Kama kuna dhambi unapaswa kuikimbia ni uasherati. Unaharibu maisha yako yote. Sema amina kama unaelewa. Sema amina kama unaelewa. Mungu alisema usizini. Alijua ya kwamba mwanadamu ana uwezo wa kutokuzini. Sema amina, haleluya. Niliwaambia watu mahali kwamba unapoenda kununua pasi, pasi inakupa maelekezo. Mtengeneza pasi anakuambia pasi tumia kunyoshea nguo, unyoshee nguo. Pasi ya umeme nyoshea nguo. Sasa wewe unasema pasi zinatoa moto, ngoja nikachemshie chai. Unachomeka pasi kwenye umeme, unadumbukiza kwenye maji chumvi, unataka uchemshie chai. Pasi hiyo itaharibika haraka sana. Kwa nini? Kwa sababu hujafuata maelekezo ya aliyetengeneza pasi. Wewe umeumbwa na Mungu, umetengenezwa na Mungu. Mungu aliyekuumba anasema usizini. Unapozini ni sawa na unachukua pasi unachemshia maji. Ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo. Mwisho wake itakuwa ni kilio na kusaga meno. Jioni ya leo ni jioni ya kwako kugeuka. Acha kupiga mateke mchokoo. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Dhambi yoyote unayoifanya ni wewe utakayeumia. Lile bifu ulilonalo na viongozi wako wa kwaya, bifu ulilonalo na viongozi wako na wachungaji. Kuna vijana wana mabifu na wachungaji, utafikiri wenzao. Pastor naye amezeeka, sijui nini. Wewe unapiga mateke mchokoo. Nakwambia ukweli, kwa sababu unapaswa kuwaheshimu wanaokuongoza. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Tulikuwa Hamugembe wiki la vijana mwaka jana. Tulipokuwa pale kanisani, nilipata ushuhuda mmoja. Pastor alipoingia mahali pale, kulikuwa na msharika ambaye alikuwa hataki awe pastor. Kwa hiyo anampiga vita, anampiga vita, anampiga vita, anamsumbua. Na kwa sababu alikuwa anamsumbua, Bwana akashughulika naye, na ikabidi mpaka mchungaji anamdharau ndiye akamwombee. Nataka nikwambie jioni ya leo, utapodharau mchungaji wako unapiga mateke mchokoo. Ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo. Unapokula zaka, unapokula fungu la 10, umepata 10,000, unaipiga yote, unapiga mateke mchokoo. Maana Biblia inasema hatamkemea yeye alaye unapotoa zaka. Usipotoa zaka, ina maana yeye alaye atakuwa kwako. Ni vigumu kwako, ni vigumu kwako. Simama mahali ulipo. Ni vigumu kwako, ni vigumu kwako. Nasema ni vigumu kwako. Chochote kinachomuhusu Mungu unapokitenda.